Unapoendea matatizo, unapoendea mambo ambayo yanakusonga, kanuni mojawapo ya kuendea mambo sio kuomba tu, kanuni mojawapo ni kusifu. Sema amen. Haleluya. Tunasifu kwa sababu gani? Tunasifu kwa sababu aliye upande wetu ni mkuu kuliko aliye upande wao. Tunasifu kwa sababu walio upande wetu ni wengi kuliko walio upande wao. Tunasifu kwa sababu Bwana amemaliza vita kabla hatujaingia. Kwa tukijua hivyo, nikiona matatizo yanainuka, nikiona mambo ya biashara yameinuka, yanafeli, vita vimepangwa, wameweka vikao, wamejiandaa, mimi huko ndani nafungulia mziki wangu, nasema ni Bwana, ni Bwana, ni Bwana, ni Yesu, ni Yesu amenipa. Wakati wao wanafanya vikao, wanahangaika namna ya kumuua, namna ya kumteka, mimi huko ndani nacheza dansi yangu, nacheza dansi yangu. Yesu amemaliza. Haleluya. Ni kama taira fulani hivi, ni kama mtu asiyeelewa, akimwambia kama uelewi dansi yangu ni yangu, ni mimi na Bwana, waendelea na yako wako. Haleluya. Haleluya. Wakati wa kusifu usimwangalie mwingine, usimwangalie mwingine. Kuna muda mimi najifungia, wanaokaa karibu na mimi wanajua, najifungia chumbani, nawasha mziki ofisini, naanza na sifu. Nimemaliza hapo kuomba, na sifu, na sifu, na sifu, na sifu, nacheza, niko mwenyewe, sidhani fungulia dirisha yangu ili waingie, nacheza, ni Bwana, ni Bwana, ni Bwana, na sifu kwa sababu najua Bwana amemaliza. Unanisikia mtu wa Mungu? Vitu vingine haviishi kwa fedha, vinaisha kwa sifa. Sio, unanielewa? Acha kulalamika sana. Acha kulalamika, mambo hayaendi. Yaani usiwaelezee maadui zako wanakupatia zia muda kuwaelezea. Mwelezee Bwana aliyemaliza kazi, aliyepigana kwa ajili yako, aliyeshinda. Haleluya. Nisikia raha sana nikiwa na huyu Yesu. Yaani kuna muda vita yetu tunaimalizia chumbani, mtu wa Mungu. Huko nje wanainua, haiwezekani, tutamoa. Wanapanga vita, wengine wanakuja usiku unawaona, lakini sisi tukiamka tunainuka na imani. Yo, yes, na hii vita ina ushuhuda. Bwana anaenda kuniletea ushuhuda mwingine hapa. Wamekuja kama chakula changu. Wakati kina Yoshua anainuka wanasema kweli wale watu wana nguvu, kweli wale watu wana uwezo, kweli wale watu ni wakubwa na mji wao ni mzuri kama nini, ila Bwana amewaondolea uwezo. Ni makubwa lakini maji hayana kitu.